Kabla ya Makaveli kulikuwa hakuna track yoyote ya trap ambayo inafanya vizuri kwenye mainstream. Na hicho ndio kilichofanya mpaka nikaamua kuandika track ya trap ambayo kila mtu akisikia ata vibe nayo, track ambayo kila sehemu itagusa, kila sehemu itafika, kila mtu ataipenda.
Wengine wanasema hawezi wakanipa kick, niachane nao, ila bado sisikii, najua wapi nimetoka nao, nao wakidis wala sio fee, najua wanafiki ingawa mimi nacheka nao, sina pesa sina gari wana nyumba saki, vipi niogope?
Sio mashabiki peke yake, hata wasanii wenyewe na yoyote yule ambaye anajihusisha na muziki. Ndipo hapo nilipoamua kuandika Makaveli.
Rappers wengi kwenye game wanayumba saki, vipi niogope? Nafanya hii kitu kwa juhudi nifike far.
Oi, naitwa Orbit Makaveli.
Mwenyewe ndo amependa flow. Vipi tutashine bila promo? I don't even know mimi nafanya yangu mpaka watapoelewa somo. All I do is hit 'em up, you might think I'm Machiavelli, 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 Machiavelli. You might think I'm Machiavelli, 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 Machiavelli. You might think I'm Machiavelli.
You niggas fake it till you make it. I just shake it till I break it. The game is mine for the taking. I'm just waiting till it's naked. I'm a king in the making, and the money I'll be talking. It's in our long conversations. Every night a celebration, and what we do is jamming, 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 jamming. Hey yo, what it do, what it do, it's your boy, Orbit the Makaveli.
Now, sina pesa sina gari wana nyumba saki, vipi niogope? Rappers wengi kwenye game wanayumba saki, vipi niogope? Nafanya hii kitu kwa juhudi nifike far. Dangote, sometimes nahisi kama nina dhambi kibao, inabidi niokoke, inabidi sichoke na nijikoke, mambo yanyoke, okay?
I started mwaka 2006. Umeona?
Wananijoke, mbona sitoki, ngoma ziko
Hapo ndo nilikuwa nimeanza kufeel muziki kama muziki kwamba yo, this is something nice, unajua. Hapo sikuanza rasmi tu kuandika andika, nilikuwa na memorize verses za watu tofauti ambao walikuwa wanafanya muziki kipindi kile, ambao mimi nilikuwa na find muziki ule ni mzuri. Au sio? Mwaka 2006 ndo nilianza, mpaka baadaye nadhani nilipofika kwenye mwaka 2010, mwaka 2011 nakumbuka nilikuwa niko form 1, hapo ndo rasmi sasa nikaanza kuandika lyrics zangu mimi kama mimi. Nilikuwa natafuta beat, nikipata beat naanza kuandika. Umeona? Lakini hapo pia japokuwa nilikuwa naandika, lakini nilikuwa bado sijajua bars zinakuwa ngapi, sijui stanza zinakuwa ngapi, mpaka ilipofika mwaka 2013 ambapo Professor J kama Professor J alikuwa ameanzisha kilinge kule Mbezi. Umeona, kwa anatufundisha jinsi ya kuandika, bars ni nini, stanza ni nini, verse inatakiwa iwe vipi, au sio, kwenye verse kuna vitu gani vya kuzingatia, jinsi ya kudondoka, punchlines zinatakiwa ziwe vipi, uwiano kati ya punchlines na message ambao unakuwa una encrypt kwenye verse na vitu kama hizo hapo.
Long strikes, Sean Stagger, I'm on fire, Gosh Rider, look, the Glock ticking, I'm lock picking, it's okay. They don't think that I'm so deep, but it's okay. I don't talk and talk, I walk and walk and poke and poke mpaka wote wadondoke. Sina kitu kwenye pockets, ndo maana nakaza, nazidi kusambaza ladha. Fast kama rocket, na washangaza rappers hawaishi kuwaza.
Challenge ambayo tumekutana nayo au challenge ambayo ndio kubwa kuliko zote ambayo nilikuwa nakutana nayo mara nyingi sana ni watu kutokuamini kama mimi nafanya ninachokifanya au ninachosema nafanya.
Vipi tutashine bila promo?
I mean, for the first time kwa mfano tuliendaga studio. Tulivyoingia tu pale, jamaa waliuliza mnafanya muziki aina gani, tukawaambia hip hop kwanza, wakacheka kinoma sana yani, unajua kwamba nyinyi mnafanya hip hop, hebu tuwasikie. Unajua sasa kipindi kile ndio ilikuwa era hiyo ya kina Duke wa kina nani, yani muziki ule mgumu ndio ulikuwa unapendwa. Sisi hatuja start out kuandika muziki huo kiukweli. Sisi tulikuwa tunaandika rap tu. Unaona, unamsikiza Lil Wayne afu naona unaenda kuandika kutokana na zile vibe ambazo umepata kutoka kwenye kumsikiza, umesoma. Kwa hiyo tulivyokuwa tuna rap pale nini, jamaa akastopisha kwanza beat yenyewe. Alafu akatuambia hivi, nyinyi mnataka kufanya muziki gani? Mnataka kufanya muziki wa industry au mnataka kufanya muziki ambao mnachukua nyinyi mnaenda kusikiliza tu wenyewe nyumbani? Umeona? Kwanza alikuwa kama amemind, kwa sababu unajua manega hip hop babu. Kwa hiyo kama amemind pale na nini. Challenge ya kutokuaminika katika ninachokifanya au muziki tulikuwa nafanya kipindi kile imeniongezea uwezo, naweza nikasema. Uwezo kivipi? Kwa sababu niliimprove kwenye uandishi. Kwa sababu alivyoniambia huo sio muziki ambao sisi tunautaka, haimaanishi kwamba niliacha kuufanya. I was still writing those type of styles, verses za vile bado nilikuwa nazo. Kwa maana hiyo nilivyokuja kuadapt sasa ule uwezo wa kuandika kama wao, sasa hivi naweza nikaandika zote. Yaani ukitaka ngoma ngumu nitaandika ngoma ngumu. Nikitaka kuandika ngoma fulani ambayo ni hip hop lakini itakaa kibiashara pia naweza nikafanya hivyo. Na sehemu nyingi sana ambazo naendaga kufanya interview, unajua ukienda mtu wa rap ukienda kufanya interview lazima kuweke beat na nini na nini. Sehemu nyingi sana wanakuaga hicho peke yake ndio kinachowashangaza. Uwezo wa kufanya ngumu afu ikawa perfectly kabisa ngumu.
Yep, yeah.
Alafu nikafanya tena hii rap kama rap afu ikawa fresh na yenyewe ni rap moja kali sana. Kwa hiyo challenge ile ndio imenisaidia hiyo.
The fact that I gotta save my people got me feeling like a Moses. From the God ananjaza kila siku, getting money, getting noticed. Kwa vile navyofanya vitu, these other rappers really nervous. If it ain't about money, usizungumze nami, 'cause all a nigga hear is noises. Young nigga got that flow, let a young nigga get that dough. Nikikumbuka nilipotoka, nikicheka nilipofika, met a young nigga hood for sure. Wanasema na sound kama calligraph, ila nikisikia all I do is laugh.
Influence zaidi ilionipelekea mpaka mimi nifanye rap ni kwanza nilikuwa napenda lifestyle ya hip hop artists wengi sana.
lifestyle yao, au sio? Nilikuwa nikiangalia interviews za watu kama wakina 50 Cent, wakina Jay-Z, au sio, interviews zao walivyokuwa wanaulizwa maswali wanavyojibu. Na pia unajua kwenye rap kuna nguvu fulani, siwezi kuielezea, ila kuna nguvu fulani hivi ambayo hata ukisikiza hip hop music alafu ukija kusikiza na muziki mwingine huwezi kuipata ile nguvu ambayo ipo kwenye hip hop. Unajua, kwa hiyo naweza nikasema ile ndio iloni opt mimi mpaka nikawa ndani ya hip hop na vitu kama hizo hapo. Wakina Professor Jay, Mwana FA, au sio, Fid Q, wakina One, wanavyo rap, vitu wanavyoviongea kwenye track zao nini, na mimi nika interested yani, kwa hiyo nimevutiwa sana kwa hiyo hapo.
Dozi. Hey, kutwa ni mara tatu. Dozi, usiku ni mara tatu. Dozi, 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 dozi. Dozi, dozi, dozi. Hey, kutwa ni mara tatu. Dozi, usiku ni mara tatu. Dozi, wana sala asubuhi, sala mchana, sala usiku, uchawi wangu na hapa tap sana. Napiga dili asubuhi, piga dili mchana, sipiga dili usiku, maana sungusungu hawana maana, nikiwa na wana na waka asubuhi.
Mara ya kwanza kabisa tumeanza kwenda studio, tulienda siku bila hela. Tulipofika pale jamaa tukauliza track hapa mnafanyaje? Wakatuambia bwana kurekodi hapa ni shilingi 60,000. Unaona sasa 60,000 ukiangalia wewe kwa siku unapewa jero mzee. Alafu jamaa anakuambia habari za 60,000. Nimesema nilikuwa kiranja shule, sio? Kwa hiyo siku hiyo nikasimama darasani kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa ajui kama mimi na rap. Kila mtu alikuwa anajua mimi na rap kwa sababu ilikuwa ikifika kipindi cha break kila watu wanapiga meza, sisi tuna rap, mimi na wanangu wengine ambao walikuwa wanafanya rap nini. Au kwa mfano kama kuna mgeni amehamia shule alafu anasema ana rap, au sio, ni lazima kwanza tukutane na mimi kwenye freestyle battle alafu ndo tutakubali kwamba jamaa ana rap au vipi. Tulikuwa tunakutana kwenye darasa moja walikuwa wanapaita South Africa. Shule ni kwetu, ni darasa ambalo liko nyuma kabisa, ni chini kabisa ya shule. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda tunakutana kule, wanaweka watu kilinge, mnaanza kurap. Kwa hiyo siku hiyo nikawa nimesimama darasani, au sio? Nikamwambia bwana, tunataka tufanye ngoma, tunataka tuende tukarekodi. Kurekodi ni shilingi 60,000. Sisi mpaka sasa hivi hapa tuna kama 15,000, kwa hiyo tunahitaji hiyo iliyobaki. Tukachangisha darasa mzee. Darasa zima lilichanga.
Mwanangu ni mkali, najua unajua, ila bado tubishi. Maisha safari la nenda na muda, usije harakisha. I'm coming for you, ukifunga mlango funga na dirisha. I'm loving the view because I'm on top of this. Na kila ngoma mazishi. Kutwa ni mara tatu. Dozi, usiku ni mara tatu. Dozi, kutwa ni mara tatu. Dozi, usiku ni mara tatu. Dozi, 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 dozi. Next up.